Tatizo la biashara na matumizi ya dawa za kulevya nchini na duniani kwa ujumla limekuwa likiongezeka na madhara yake ni makubwa, na wakati mwingine athari zake ni za kudumu kwa jamii. Mbali na kupoteza nguvu kazi ya uzalishaji mali, matumizi ya dawa za kulevya yamekuwa kichocheo kwa vitendo vya uhalifu kama vile wizi na unyang'anyi, na kama tulivyosikia mashuhuda hapa walivyojieleza wenyewe. Sasa niseme ni kwa sababu hii serikali iliunda chombo mahsusi cha mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, madhumuni ikiwa ni kuongeza au kuongoza mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Tulitaka kuwa na chombo chenye mamlaka na uwezo wa kusimamia na kutokomeza tatizo hili kwa kushirikiana na taasisi nyingine kuweza kuzuia uhitaji wa dawa za kulevya na kupunguza madhara yatokanayo na matumizi ya dawa hizo. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, kama ilivyoelezwa hapa, kwa mujibu wa taarifa ya hivi karibuni, Shirika la Umoja wa Mataifa la Masuala ya Dawa za Kulevya na Uhalifu UNODC, Tanzania ilifanikiwa, limeeleza kwamba Tanzania ilifanikiwa kupunguza uingizaji wa dawa za kulevya kutoka nchi zinazozalisha kwa zaidi ya 90%. Na hapa ndipo aliposema Kamishna Jenerali kwamba kwa sababu mamlaka yetu ilifanikiwa kipindi kupunguza uingizaji wa dawa hizi, sasa dawa za kienyeji ndizo zimeshika kasi. Mabangi na mamirungi sasa ndiyo yameshika kasi, kwa sababu tumefanikiwa kiasi kikubwa kupunguza uingizaji wa kokeni na maheroin. Heshima hii mliopewa pia muitumie kuimarisha mahusiano na nchi hizi, hususan kwenye suala zima la kubadilishana taarifa za kiintelijensia zinazohusiana na biashara ya madawa ya kulevya. Wakati tukisisitiza ushirikiano kati yetu na nchi jirani, mkazo mkubwa uwekwe katika ushirikiano baina ya mamlaka za kuzuia na kupambana dawa za kulevya za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lazima kuwe na kufanya kazi kwa karibu zaidi. Lazima kuwe na ushirikiano mkubwa zaidi. Kama mnavyofahamu, bandari zetu ni milango ya kuhudumia usafiri na usafirishaji wa bidhaa kwenda nchi jirani. Inawezekana baadhi ya wahalifu wakatumia usafirishaji wa shehena hizo kupitisha dawa za kulevya. Na ndiyo sababu ninasisitiza umuhimu wa kubadilishana taarifa za kiintelijensia na nchi jirani, lakini pia kufanya kazi kama taasisi moja baina ya bara na Zanzibar, kwa sababu milango hii Zanzibar iko wazi sana. Mtu akitoka duniani anaweza kuingia njia yoyote, anaweza akaingia Zanzibar, na kutoa Zanzibar kuleta bara ni kazi nyepesi sana. Kwa hiyo tushirikiane kwa karibu zaidi ili tuweze kushinda au kuongeza mapambano dhidi ya madawa haya. Ni matumaini yangu kuwa maboresho yanayoendelea kufanywa kwenye bandari zetu yatajumuisha ufungaji wa mitambo ya kisasa itakayosaidia kubaini shehena zinazopitishwa zikiwa na dawa za kulevya ndani yake. Hata hivyo, kuwa na mitambo ni jambo moja, lakini kuwa na watendaji wenye uadilifu ni jambo la pili. Tukiwa na mitambo bila watendaji wenye uadilifu, hatutapata matokeo tunayoyatarajia. Tunahitaji watumishi wenye uzalendo wanaoweka mbele maslahi ya taifa. Na nadhani watumishi wananitizama hapa, lakini sio tu nyinyi, lakini wa vitengo vyote vinavyoshirikiana nanyi, kwa mkemia mkuu, watumishi wa bandari, watumishi wa TMDA, wote lazima tuwe na uzalendo na tuweke maslahi ya taifa mbele, ndipo tutakaposhinda vita hii. Nitoe wito kwa asasi za kiraia kuongeza jitihada kwenye kutoa elimu kwa jamii, hususan kupitia kwenye taasisi zetu za elimu. Kule kwenye vijana wadogo tuwawahi kule, Twende tuseme nao huko, tutoe elimu ili vijana wajiepushe na janga hili. Lakini la pili, nimeona kwenye ripoti kwamba kumekuwa na changamoto ya vijana wanaomaliza tiba, na hapa wamesema kurejea tena kwenye uraibu wa dawa za kulevya, na hii ni kwa sababu wakimaliza kutibiwa wanakuwa hawana kazi ya kufanya. Lakini tumemsikia Kamishna Jenerali amesema hatua wanazojipanga nazo, lakini nilipokuwa kwenye mabanda kule niliwauliza wakuu wa taasisi za kiraia na wenyewe wana hatua wanajipanga nazo. Lakini pamoja na hatua hizo, na sisi serikali tunakwenda kujipanga kuona nini cha kufanya kuwasaidia vijana hawa. Lakini nitoe wito pia kwamba Wizara ya Afya, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, asasi za kiraia, Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na wadau wa maendeleo kushirikiana kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata afua zitakazowafanya wasirudie tena, wale wanaopoa wasirudie tena kwenye uraibu ule wa dawa za kulevya, bali wapate shughuli zinazoweza kuwashughulisha na wakafanya uzalishaji na wakajenga ustawi wa maisha yao. Jambo la tatu nililoliona kwenye ripoti, kulikuwa kunazungumzwa kwamba kesi zinazokwenda mahakamani, tumesikia takwimu hapa, nyingine nyingi zinashinda, lakini zipo nyingi pia zinashindwa, na hii ni kwa sababu ya sababu kadhaa, kuanzia usajili wa kesi, labda uwasilishaji wa vidhibiti au sio vidhibiti. Vidhibiti ni vitu vinavyo control. Vidhibiti ni exhibits, zimetafsiriwa Kiswahili vidhibiti au ushahidi, upelekaji wa ushahidi kule mahakamani kutoka ngazi moja mahakama kwenda ngazi nyingine, au kutoka polisi kwenda mahakamani, na wenyewe unakuwa na mapungufu yake na kupelekea kesi nyingine hizo kuendelea kushindwa. Kwa hiyo hapa nitoe wito kwa taasisi zote zinazohusika kuangalia pia weledi na uadilifu wa watu wetu wanaoshughulika na mambo haya. Na uzuri au bahati mbaya ya janga hili tena halichagui jinsia. Nilipokuwa kwenye mabanda kule nilikuwa naangalia takwimu za walioathirika, nikaona kuna ramani moja, grafu moja imechorwa, waathirika wanaopata matibabu sasa hivi ni nusu kwa nusu, vijana wa kiume na vijana wa kike. Kwa hiyo halichagui jinsia, lakini ndani ya janga hili unyanyasaji wa kijinsia umo, kwa sababu wanapokwenda huko kwenye matibabu kwenda kumeza au kunywa hiyo methadone, wanakwenda watoto wa kiume kwanza wamalize, alafu ndio watoto wa kike wafuate. Hawawezi kuchanganyika kwenye line, kwenye mstari, lakini wakati wa kutumia wanakaa wote kikundi kimoja. Sasa na hili nalo twende tukalitizame kwa vizuri.